Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Ahibbatun fillah, awwalan usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtii yeye, kwa sababu kwake yeye wamefuzu wacha Mungu. Ndugu zangu, nashukuru kwa kualikwa na ninyi kwa mara ya pili tena leo tukiwa katika muhadhara ambao umebeba maudhui inayosema ahmiyatu tarbiyatul auladi, umuhimu wa malezi bora kwa watoto. Ndugu zangu, inna min a'dhami ni'ami allati yan'amu Allahu biha ala ibadihi ni'matul auladi, hakika ya miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala ameneemesha kwazo, ameneemesha kwa neema hizo juu ya waja wake ni neema ya watoto. Fahum idha salahu amalun salihun yastamiru lil abawaini hatta ba'da mautihima. Watoto wanapotengemaa, wanapokuwa ni watoto bora wenye tabia zilizo nzuri, kwa hakika matendo mazuri huendelea kwa wazazi wao hata baada ya kuwa wamekufa, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idha mata al-insanu inqata anhu amaluhu ila min thalathatin, mwanadamu anapokufa matendo yake yote hukatika kwake, huisha, isipokuwa mambo matatu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ila min sadaqatin jariya, anapokufa mtu kila jambo lake huwa limekwisha, lakini kama aliwahi kufanya sadaka yenye kuendelea, basi na yeye anaendelea kuthawabika mbele yake Allah tabaraka wa taala pamoja na kuwa amekufa. Au ilmun yuntafa'u bihi, au mtu ameacha elimu ambayo watu wananufaika kwayo. Alifundisha watu pengine udreva, alifundisha dini, mtu akaendelea naye kufundisha dini, akaendelea kufanya kazi ya udreva, ikawa inamletea riziki ya halali. Alifundisha watu najaru, fundi seremala, vijana wakaendelea kufanya kazi za halali, wakapata riziki za halali kupitia ufundi huo ambao wamefundishwa na yeye, anaendelea kupata thawabu huko aliko hata baada ya kuwa amekufa. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, au waladun salih yad'u lahu, au mtu amekufa ameacha mtoto mwema, huyu mtoto mwema akawa ni mwenye kukumbuka kumwombea dua mzazi wake au kuwaombea dua wazazi wake. Kwa hivyo utaona, yani kutengemaa kwa watoto ni sababu ya kuendelea matendo mema kwa mzazi hata baada ya kuwa amekufa, kama anavyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi hii. Wa maa salahihim yanalu al-abawaini birrahum, pamoja na kutengemaa kwa watoto, basi wazazi wawili baba na mama wanapata ule wema wa wa watoto, kwamba watoto hawawezi kuwa ni wema kwa wazazi wao, ila ni lazima watoto hawa wawe wamelelewa katika malezi yaliyo mazuri na hawa wazazi. Na wanapokuwa wamelelewa katika malezi yaliyo mazuri na hawa wazazi, inakuwa ni sababu ya hawa wazazi kuvuna uwema unaotoka kwa hawa watoto, lakini pia taa, utiifu, usikivu unaotoka kwa hawa watoto, wa nafaahum, na manufaa yanayotoka kwa hawa watoto. Wa hakadha takunu ni'matul auladi taudu ala alabawaini bil khairi fi dunya wal akhirah. Na hivyo ndivyo inavyokuwa neema ya watoto, malezi bora walioyapata kutoka kwa wazazi wao, manufaa yake yanarudi kwa wazazi wao duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Lakini bila kusahau, al-aulad hum zinatu alhayati dunya, watoto ndiyo pambo la mwanadamu, starehesho la mwanadamu katika maisha haya ya dunia. Allah anasema katika Suratul Kahfi aya ya 46, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto viwili hivi ni pambo la mwanadamu katika maisha ya dunia. Hivyo ndugu zangu, al-aulad amanatun yajibu ta'diyatiha kama yahibu Allahu jalla fi ula. Watoto ni amana, kama ambavyo inakuwa ni wajibu kuitekeleza amana hii, ndivyo anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye mwenye kusema katika Suratu Nisa 58, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika ya Allah anakuamrisheni ninyi wazazi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuzirejesha amana kwa wanaostahiki kwao. Bal inna dhalika min a'dhami al-amanati, bali watoto ni amana kubwa, allati tajibu ala al-insani, ambayo inawajibika juu ya mwanadamu. Wa khiyanatuha min a'dhami al-khiyanati, na kuihini amana hii ni miongoni mwa kuhini kuliko kukubwa, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala Al-Anfal aya ya 27. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la takhunu Allaha warasula, msimukhini Allah kadhalika mtume wake, watakhunu amanatikum, na mkazifanyia khiana zenu, wa antum taalamuna, hali ya kuwa ninyi mnajua kufanya hivyo ni jambo lililo baya, lisilofaa, lisilopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kukhini amana, ndugu zangu, ya ulezi wa watoto, malezi yaliyo mema, malezi yaliyo bora, ni kuihini amana hii, kuihini ambako kunampatisha mtu madhambi makubwa sana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha la yakunu al-amana? Naam, hiya al-amana, hii ni amana kwa hakika. Lianna al-amra min al-mulki al-jabbari, kwa sababu amri inayotoka kwa mfalme mwenye nguvu, jaa biwujubi wiqayati al-auladi minan nari, imekuja ikiwawajibisha wazazi kuwakinga watoto kutokana na moto, kama anavyosema Allah mtukufu Suratu Tahrim aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na ziokoeni nafsi za watoto wenu kutokana na moto. Waquduha nnasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun, moto huu kwa hakika unalindwa na malaika. Ghiladhun shidadun, ni wakali wenye nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum, kwa hakika tabia yao malaika hawa, sifa yao, hawamuasi Allah tabaraka wa taala katika yale ambayo yeye Allah amewaamrisha. Wayafaluna ma yu'maruna, na daiman wa abadan, siku zote kufanya yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiyajua haya Muislamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, aliyeruzukiwa amana ya watoto, kwa hakika anastahiki kuhakikisha anaishi katika kuchunga uwajibu huu wa kuwakinga watoto wake kutokana na moto. Wajaa albayanu min rasuli rabbil alamin, na umekuja ubainifu ulio wazi, ubainifu wa kweli kutoka kwa mtume wa Mola wa walimwengu, bi anna almar'a yus'alu an ra'iyatihi yawma ad-dini, kwamba mtu ataulizwa kutokana na familia yake ambayo yeye amewajibishwa kuichunga katika maisha haya ya dunia siku ya Kiyama. Fabi ayi shay'in yujibu man dayya auladahu, basi kitu kipi atajibu yule ambaye ametelekeza watoto wake, hakupandanisha kwa watoto wake malezi yaliyo bora, malezi yaliyo mazuri, akaacha watoto wakawa ni wenye kujiendea hovyo, wakawa na malezi mabaya, ikazalika kwa wao tabia mbaya. Wa bimadha sayantiqu man khana al-amana, atatamka nini mtu ambaye ameihini amana kiasi hiki mbele yake Allah tabaraka wa taala? Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kullukum ra'in, kwamba nyote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na nyote mtaulizwa kutokana na kile mlichokichunga. Warajulu ra'in, na mwanamume ni mchunga, fi ahlihi, kwa watu wa nyumbani kwake, mke wake na watoto wake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa vipi aliweza mchunga mke wake na akawachunga kuwasimamia watoto wake. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulun an ra'iyatiha, na ataulizwa na Allah tabaraka wa taala vipi aliilinda na kuichunga nyumba hii ya mume wake. Inasemwa nyumba, lakini ndani ya nyumba kuna watu, na watu hawa wanaokusudiwa hapa ni mali, lakini pia watoto wa huyu bwana. Huyu mama pia ataulizwa na Allah tabaraka wa taala yauma alqiyama, vipi aliweza wachunga watoto hawa kuelekeza katika malezi yaliyo bora, malezi yaliyo mazuri, malezi yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala na kumpendezesha. Mtihani ambao mwanadamu aweza ufanye wa kutotekeleza amana hii, akaishi maisha ya kuepuka kusimamia watoto wake kwa kupandikiza malezi yaliyo mazuri, ima awe baba au awe mama, huenda kad yusabibu ihmaluha wa adami hifdhiha fi masirin mu'lam, inaweza ikampelekea ikamsababishia kutoa chunga huku na kumpelekea mzazi katika mafikio yenye kuumiza, mafikio yenye kutia machungu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kumwambia baba, kumwambia mama, kumwambia kiongozi, kumwambia kila mtu ambaye Allah amempa mtihani wa kusimamia watu. Anasema Mtume, ma min abidin, hakuna mja katika waja, yastariihi Allahu raiya, Allah anampa wachungwa, anampa watoto, au ni kiongozi anampa raia wasimamie. Anasema yamutu yauma yamutu, anakufa siku anayokufa mtu huyo, wa huwa ghashun liraiyatihi, hali ya kuwa maisha yake alikuwa ni mwenye kuwafanyia ghushi wale aliokuwa na wachunga, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Allah humuharamishia mtu huyu pepo. Baba aliyeishi kwenye hii dunia asitekeleze uwajibu wake wa kuchunga watoto wake katika malezi yaliyo bora, malezi yanayomfurahisha na kumpendezesha Allah tabaraka wa taala. Mama aliyeishi katika hii dunia ambaye hakutekeleza uwajibu wake wa kusimamia watoto wake katika kuwapeleka kwenye tabia iliyo bora, tabia iliyo nzuri, kuwaelekeza kutenda yaliyo mazuri, wazazi wawili hawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wanakufa siku ambayo wanakufa hali ya kuwa ni wenye kufanya ghushi kwa watoto wao, inakuwa ni sababu kwa wao ya Allah tabaraka wa taala kuwaharamishia pepo. Yule ambaye anaharamishiwa pepo na Allah, mafikio yake ni moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utunusuru na utuweke mbali na moto wa Jahannam kwa kutuweka mbali na kuvunja haki za watoto wetu kwa kuhakikisha tunawachunga na kuwalea katika malezi na maadili yaliyo mema.
Ndugu zangu katika imani, almauludu yuladu ala alfitra, mtoto yeyote anayezaliwa katika hii dunia hazaliwi kutoka katika tumbo la mama yake, isipokuwa huzaliwa akiwa katika umbile lililo sahihi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna mtoto anayezaliwa isipokuwa huzaliwa katika umbile lililo salama. Anasema Mtume, fa abawahu, akizaliwa katika umbile lililo salama, sasa ima wazazi wake yuhawidani, watamtoa katika umbile salama hilo wakampeleka katika Uyahudi, au yunasirani, au watamtoa katika umbile salama hilo wakampeleka katika Unasara, au yumajisani, au watamtoa katika umbile salama hilo wakampeleka katika umajusi kuabudia moto. Lakini sio hivyo, waweza wazazi kumtoa mtoto katika umbile lililo sahihi wakampeleka katika tabia zilizo mbaya, tabia zisizofaa, tabia zenye kuchukiza binadamu. Mtoto akaishi katika hii dunia kana kwamba ni mnyama, hamjui Allah tabaraka wa taala. Kwa kutomjua kwake Allah hawezi mjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa kutomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ikawa ni sababu pia ya kutoijua na kuitambua dini hii ya Uislamu ambayo ndilo umbile sahihi ambalo ameumbiwa kwalo na Allah tabaraka wa taala. Abu Huraira wakati anaielezea hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baada ya kumaliza kufika mwisho akasoma aya iliyo katika surati Rum aya 30, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Uislamu ndilo umbile sahihi ambalo Allah tabaraka wa taala amelipandanisha umbile hili kwa waja wake, kwa viumbe wake. La tabdila li khalqillah, Allah anasema hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika dinul qayyim, kwa hakika Uislamu ndiyo dini iliyo madhubuti, ndiyo dini iliyo sahihi. Akiishika mwana wa Adamu inamfikisha katika usalama, inamfikisha kwenye mafanikio, inamfikisha kwenye yale mazingira anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala na kuyapenda. Lakini Allah anasema mtihani ulio mkubwa, masikitiko yenye kuendelea, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui kuwa Uislamu ndiyo fitra, ndiyo umbile lililo sahihi. Wanazaa watoto wakiwa wamekuja katika hii dunia wakiwa ni wenye umbile lililo sahihi, halafu wakawalea watoto hawa malezi ya kuwatoa katika umbile lililo sahihi, wakawapeleka kwenye Uyahudi, wakawapeleka kwenye Unasara, wakawapeleka kwenye Umajusi, wakawapeleka kwenye ujapipo, wakawapeleka kwenye demokrasia, wakawapeleka kwenye ulimwengu wa mipira na yanayofanana na hayo. Ndugu zangu katika imani, ziko hatua ambazo zimeelezwa na Qur'ani, kadhalika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hatua ambazo anastahiki kuzipita mzazi katika hali ya kumpeleka mtoto wake awe ni mwenye tabia iliyo bora. Yani ziko hatua zinamsaidia mzazi katika kumlea mtoto wake malezi yaliyo bora, malezi yaliyo mazuri. Hatua ya kwanza ni adduau lil auladi bisalahi wal hidayati wal khair. Ni mzazi daiman wa abadan aishi katika maisha ya kumwombea dua mtoto, ya kuombea dua watoto wake wawe ni wenye kutengemaa itikadi yao, wenye kutengemaa tabia zao, wawe ni wenye kuongoka kwa kuushika Uislamu, na kwenye hii dunia wawe ni wenye kutenda matendo yaliyo ya kheri. Faha huwa al-Khalilu Ibrahima alayhi salam, mtazame, yani unaye yuko mbele yako Ibrahim, juu yake amani, kwa kutambua umuhimu wa malezi ya watoto na kwamba watoto wakiongoka ndiyo jamii imeongoka, kizazi kimeongoka, kimesalimika. Ibrahim alayhi salam alisema katika namna ya kumuomba Allah tabaraka wa taala, Suratu Ibrahim aya 35, Rabbi ja'al hadha albalada amina, ewe Mola ninakuomba ujalie mji huu wa Makka kuwa ni mji wenye amani.
Lakini si tukua anaiombea Maka amani, wajnubni wa baniya, na ninakuomba Allah uniepushe mimi na watoto wangu, an na'budu al-asnam, kutuweka mbali na ibada za kuabudu masanamu. Ibrahima alayhi salam hapa anamuomba Allah kwanza aujalie mji wa Maka kuwa ni mji wenye amani, lakini pili anamuomba Allah tabaraka wa taala sio tu kuwa amsalimishe yeye na kuabudia masanamu, bali pia kizazi chake. Na akasema tena katika aya 40 hiyo hiyo suratu Ibrahim, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ewe Mola ninakuomba unijalie mimi niwe ni mwenye kusimamisha sala katika maisha haya ya dunia, si mimi peke yangu Rabbi, jalia pia watoto wangu, kizazi changu kiishi katika hii dunia kikiwa ni chenye kusimamisha sala. Rabbana wataqabbal dua, ewe Mola wetu tunakuomba uwe ni mwenye kuzikubali dua zetu, uwe ni mwenye kukubali maombi yetu. Wahahum ayuha alahibba ibadur rahmani, na mnao pia ndugu zangu katika imani waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Dua, maombi yao mbele yake Allah tabaraka wa taala, waliomba pesa, waliomba dunia? La. Allah anasema katika Suratul Furqan aya ya 74 akisifu tabia za waja wema katika maisha ya dunia, walikuwa na tabia zipi? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Waja wema na wale ambao wanasema ewe Mola wetu tupe sisi min azwajina, kutoka kwa wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata ayuni, kile ambacho kitatuliza macho yetu, kile ambacho kitakuwa ni starehe ya macho yetu. Waja'alna lilmuttaqina imama. Ya Rabbi, tunakuomba pia utujalie kuwa ni viongozi wa wale wanaokuogopa wewe, wa wale wanaokutii wewe. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala akiwanukuu waja wema walioishi katika hii dunia, ambao daiman wa abadan dua zao ilikuwa ni kumuomba Allah aweze watengenezea watoto wao. Kadhalika Zakaria, mtume miongoni mwa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Al-Imran aya 38, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunalika daa Zakaria rabba, hivyo ndivyo alivyomuomba Zakaria Mola wake. Qala rabbi habli, alisema Zakaria kumuomba Allah, ewe Mola ninakuomba unipe mimi min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyiba, unipe kizazi kilicho bora, kizazi kilicho chema, watoto ambao watakujua wewe na kukutambua wewe, wakaishi katika hii dunia wakikuabudu wewe pasina kukushirikisha na chochote. Lakini si hivyo, innaka samiu duai, hakika yako wewe Allah ni mwenye kusikia maombi mema ya waja wako. Zakaria anambembeleza Allah tabaraka wa taala aweze mtengenezea, aweze mpa kizazi, lakini si kizazi bora kizazi, bali ni kizazi ambacho kitaweza mtambua Allah tabaraka wa taala, kitaitambua dini hii, kikaishi katika maisha ya kumridhisha na kumpendezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hatua ya pili baada ya hatua ya kwanza ambayo mzazi atakikana aishike ya kumuomba Allah amtengenezee watoto wake, amuongolee watoto wake, awafanye wema watoto wake. Huu ni uthibitisho ndugu zangu ya kwamba malezi mema, malezi bora ya watoto kutoka kwa mzazi si ujanja wa mzazi, bali ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Ni jukumu na ni wajibu wa mzazi kuhakikisha anafanya jitihada za hali na mali kumuomba Allah tabaraka wa taala aweze muongozea hawa watoto wake, aweze kuwafanya bora hawa watoto wake. Na ndiyo kwa kulitambua hilo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, akiwaambia Waislamu, anasema nini Mtume? Anasema thalathun da'awatin mustajabatin la shakka fihinna, aina tatu za maombi Ni maombi yenye kujibiwa, hakuna shaka kabisa juu ya maombi hayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema thalathun da'awatin, maombi aina tatu, mustajabatin, ni yenye kujibiwa, la shakka fihinna, hakuna shaka juu ya maombi hayo kuwa ni yenye kujibiwa na Allah tabaraka wa taala. Anasema ombi la kwanza, Mtume alisema sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da'watul madhlumu, ni ombi la mtu aliyedhulumiwa. Tuchukue tahadhari ya kufanya dhulma kwa wenzi wetu, kwa sababu laisa bainahu wa baina Allahi hijabun, hakuna kati ya aliyedhulumiwa na Allah tabaraka wa taala kikingamizi cha kuzuia dua ya aliyedhulumiwa isimfikie Allah tabaraka wa taala mara moja. Ukifanya dhulma kwa kumdhulumu mwanadamu mwenzi wako kwa lolote, jua na tambua ya kwamba maombi ya huyo aliyedhulumiwa haraka yanakwenda kwa Allah, wala hakuna kitu ambacho kitakinga maombi haya yasiweze fika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ya pili akasema Mtume, wa da'watu alwalidu liwaladiha, na dua ya mzazi kwa mtoto wake. Mzazi anapoomba chochote kumwomba Allah tabaraka wa taala dhidi ya mtoto wake, basi dua ile haina kikingamizi, inaenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuonesha kwamba kumbe wachukue tahadhari wale wazazi, hususan kina mama wenye tabia ya kujazbika kwa haraka wanapofanyiwa maudhi na watoto wao, haraka sana wakawasema watoto wao kwa ubaya. Wako wazazi muda mwingine wanafikia kuwaambia watoto wao mbwa wewe. Jua ukimwambia mtoto wako hivyo hawezi kuwa mbwa kwa umbile la mbwa, lakini atakuwa mbwa kwa tabia za mbwa. Allah awakinge watoto wa Kiislamu na hayo. Ukimwambia mtoto wako paka wewe, hawezi kuwa paka kwa umbile la paka, lakini atakuwa paka kwa tabia za paka. Hivyo ndivyo ilivyo mzazi anapomtamkia mtoto wake maneno mabaya, maneno yale automatically yanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maneno haya ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ni vizuri sana tukahakikisha tunachukua tahadhari, wazazi, walezi, kina mama hasa ndio wanaingia kwenye mtihani huu wa kuropoka na maneno yasiyofaa kwa watoto wao, ikawa ni sababu ya kuwapeleka watoto wao kwenye maafa ya kuharibika tabia zao, kwa sababu dua ya mzazi mbele ya Allah tabaraka wa taala haina kikingamizi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, jambo la tatu, wa da'wati almusafir, na dua ya mtu ambaye amesafiri, dua ya msafiri. Msafiri dua yake automatically moja kwa moja inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haina kikingamizi. Na ndiyo sababu watu wanaomba kumuomba muda mwingine msafiri awaombee dua, wanaomba msafiri awaombee dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema dua ya msafiri haina kikingamizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni hadithi hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambayo kwa hakika inatupa mafunzo yaliyo bora, mafunzo yaliyo mema, mafunzo ambayo yanazilazimisha ndimi zetu ziwe ni zenye kuzuia na kuropoka hovyo miropoko ambayo inaweza pelekea maafa makubwa kwa watoto wetu wa Kiislamu ambao tunaamini kutegemaa kwao ndio sisi kupata manufaa, kupata yaliyo mazuri katika hii dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama, lakini pia kutegemaa kwao ndio kutegemaa jamii ya Waislamu. Katika hatua nyingine ambazo zinamfanya akizichukua mzazi inakuwa ni sababu ya mtoto wake kuwa mwema, kuwa amepata malezi yaliyo bora, ni kile kipindi mzazi huyu anamtafuta huyu mtoto. Baba na mama kwa pamoja wapo katika mazingira ya kumtafuta mtoto. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia wawili hawa wanapokuwa wameingia kwenye chumba ambacho wamezima taa zote, imewaka taa ya kijani, basi kabla ya kufanya lolote lile ni juu yao kusema monen, kusema bismillahi allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lau anna ahadahum idha arada an yatiya ahlahu qala, lau mmoja wenu, yani lau mmoja kati ya waume anapotaka kumwendea mke wake akasema kwa jina la Allah, Allahumma jannibna shaitana, ewe Allah tuepushe sisi katika kitendo chetu hiki na shetani, wajanibi shaitana ma razaktana, na kiepushe na shetani kile utakachoturuzuku kupitia kitendo hiki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema abadan hawezi dhuliwa, angamizwa, monen, potezwa maadili na shetani mtoto atakayepatikanika kupitia tendo hili la wazazi ambalo wamelitenda katika namna ya kumuomba Allah tabaraka wa taala awaepushe, awaweke mbali na shetani. Hii ni hatua muhimu sana ambayo wazazi watakikana ichukua wanapokuwa katika mazingira ya kukutana. Ndiyo sababu miongoni mwa sababu za kupatikana watoto, basi wakumbuke sana kumuomba Allah tabaraka wa taala dua hii kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia katika hatua ambazo mzazi aweza zishika, aweza zifuata katika hali ya kumwelekeza mtoto katika malezi yaliyo bora, malezi yaliyo mazuri, ni rahmatuhum wa ibdai al-atfi wal hanani tijahuhum, ni kuhakikisha mzazi anakuwa ni mpole na kupandikiza upole, utulivu kwa mtoto monen, wakati mtoto akiwa na umri mdogo kabisa, tangu akingali mdogo, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume wa Allah aliishi katika maisha ya kawaida kabisa, akalea watoto katika malezi ya kuwaelekeza kufanya mema. Mtume alikuwa ni mtu mpole kwa watu, alikuwa ni mwenye huruma kwa watu. Angalia, hata inafikia ana hutubu yuko katika mimbar, tendo ambalo ni bora kabisa, ni muhimu kabisa, lakini anaingia Hassan na Hussein, anateremka kutoka katika mimbar, anawafata watoto hawa, anawabusu, halafu anarudi anawaambia masahaba zake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa watoto na mali kuwa ni mtihani kwa wazazi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa na ukaribu na watoto. Abdillahi ibn Abbasi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao, anasema mimi kuntu radifan inda nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama yauman, mimi nilikuwa nyuma ya Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, siku moja tukiwa juu ya mnyama wake. Mtume anamwambia, anamfundisha, anamwambia ya ghulamu, ewe mtoto wewe, chukua mafundisho haya uishi nayo. Unapotaka kula, mona kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Lakini pamoja na hayo, samillaha, mtaje Allah tabaraka wa taala. Wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, lakini pia kula kile chakula kinachokuelekea. Haya ni mafunzo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa anayaweka kwa watoto ili watoto waweze kuwa na tabia zilizo bora, na tukaona matokeo ya juhudi hizi, jitihada hizi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nini kilipatikana kwa hawa watoto. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapandikiza hata itikadi kwa watoto. Anamwambia Abdullah ibn Abbas, mona idha sa'alta fas'alillaha, utapoomba siku yoyote ile usimuombe mwingine yeyote isipokuwa muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billahi, na ukitaka msaada siku zote taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na elewa, najua umma wote wa dunia nzima lau utakusanyika ala an yadhurruka bishai'in, kwa lengo la kutaka kukudhuru wewe kwa chochote, lam yadhurruka bishai'in illa kad katabahu Allahu laka, Hawawezi kukudhuru kwa chochote ila kwa kile alichokiandika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua natambua, lau umma utakusanyika kwa lengo la kukudhuru wewe, hawana uwezo wa kukudhuru wewe ila kwa kile alichokiandika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rufi al-aqlam wa jaffati suhuf, imenyenyuliwa kalamu ya kuandika mazuri na mabaya ya watu, na wino wa kuandikia kalamu hii pia umekauka. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nani katika sisi ndugu zangu ambaye Allah amemruzuku neema ya watoto, anapata fursa na muda wa kukaa na watoto wake, akapandikiza itikadi iliyo sahihi kwa watoto wake, wamjue Allah mmoja, waishi katika maisha ya kumwabudu yeye pasina kumshirikisha na chochote, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nani, waujue Uislamu tena kwa dalili, sio Uislamu tu mtu anajua mimi nimezaliwa ndani ya Uislamu nikamkuta baba na mama ni Waislamu, mazingira ya namna hiyo. Hapana, ajue na atambue kwamba Uislamu huu mona dalili ya kuwa ni dini ya Allah ni ipi, na mazuri ya Uislamu ni yapi, sera za Uislamu ni zipi. Ajue mtu kinaga ubaga, kiuwazi, pasina mashaka. Hivi ndivyo anavyostahiki mone ni kulea mzazi watoto wake. Na haya si tu kuwa tumeyaona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini hata ukirudi kwa mitume waliopita, am kuntum shuhadaa idh hadhara yaqubu almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, hivi ninyi hamkuwa ni mashahidi zama Yakubu yalipomfika mauti, aliposema kuwaambia watoto wake, anawa interview akiwa tayari anaingia sakaratul maut, ma ta'buduna min ba'di, maisha yote niliyoishi na ninyi nimepandikiza kwenu itikadi salimifu, itikadi salama ya kumwabudu Allah pasina mshirikisha na chochote. Sasa ninataka kujua mi wakati naondoka mtamwabudu nani baada ya mi kuondoka katika hii dunia? Watoto kwa sababu wamelelewa malezi yaliyo mema, malezi yaliyo bora, malezi ya kumjua Allah tabaraka wa taala, kadhalika Uislamu na kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Walisema nini? Qalu na'budu ilahaka, walisema sisi baba tutamwabudu Mola wako wewe. Mola wako huyu wa ilahi abaika, ndiye Mola wa baba zako wewe, Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, Ibrahim, Ishaqa na Yaqub, ilahu wahida, Mola mmoja tu, hakuna mwingine. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumejisalimisha kwa kuwa ni Waislamu. Yakubu anaondoka kwenye dunia nafsi yake ikiwa imeridhika, alhamdulillah, jitihada niliyoifanya ya kupandikiza maadili mema kwa watoto wangu ni jitihada ambayo imezaa matunda. Ndivyo walivyoishi watu wema, ndugu zangu. Luqman alayhi salam anamuita mtoto wake, anamweka chini, anampa nasaha, anamlingania juu ya uwajibu wa kuishi katika hii dunia katika namna isiyokuwa na maringo, isiyokuwa na kujiona. Wala tamshi fil ardhi maraha, usiishi, usitembee katika ardhi kwa maringo, kwa kujiona, kujifakharisha, ukajiona wewe ndio wewe, bali hifadhi sauti yako, shusha sauti yako. Mwisho wa yote, ishi katika dunia hii pasina mshirikisha Allah na chochote. Jua na tambua, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyo kubwa, iliyo mbaya kabisa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hawa ni wazazi wema waliojua na kutambua uwajibu wao kama wazazi, wakapandikiza malezi yaliyo mema, malezi yaliyo bora kwa watoto wao, kwa kuwa nao, kwa kuwaonesha huruma, kwa kuwaonesha upendo, kwa kuwaonesha mazingira yale ambayo mzazi akiyaonesha kwa mtoto, basi mtoto anakuwa ni mwenye kuvutiwa na huyu mzazi. Lakini leo tunaishi na wazazi ambao hawana upole kwa watoto. Muda mwingine mzazi akiingia nyumbani, watoto wanaona kama vile morning, kama vile ameingia paka kwenye nyumba yenye panya. Baba anaingia ndani ya nyumba, uso wake utafikiri amekula shubiri, amekula ndimu, uso umekakamaa, lakini kule nje kwa marafiki zake alikuwa anacheka muda wote. Akituma kwa mtoto anatuma kwa amri, amri ya kuhitajia haraka, hata kama muda mwingine kazi yenyewe hiyo kwa mtoto ni nzito, inayohitaji ampe muda, anatuma kwa mashinikizo tu, hana huruma, hana kubembeleza.
hana ulezi ulio mzuri. Haya ni maisha yanayoonekana katika majumba ya Waislamu wengi wa leo. Hii ni miongoni mwa sababu zilizopelekea uharibifu au anguko kubwa la maadili ya kitabia, maadili ya kiitikadi, maadili ya kiimani kwa watoto wengi wa Kiislamu. Sasa ni juu yetu ndugu zangu kuhakikisha tunaishika hii hatua muhimu, hatua ya msingi ya kuwapeleka watoto wetu katika kufanya yaliyo mazuri, kwa sisi kuwa karibu nao na kuwaonesha huruma yetu. Na muda mwingine unajua mtoto wangu huyu anapenda hivi, anatamani hivi, muwezeshe. Lakini wakati unamwezesha na wewe unapandikiza tabia zilizo njema, tabia zilizo bora, itakuwa ni sababu rahisi na ya haraka mtoto kukusikiliza na kutii yale ambayo unamwagiza. Lakini pia hatua nyingine ambayo inamsaidia mzazi kuweza pandikiza tabia njema kwa mtoto wake, malezi bora kwa mtoto wake, ni mzazi huyu kuwa qudwatun hasana, kuwa ni kiigo chema, ima awe baba au awe mama. Ikiwa ni baba, basi wewe baba ndio uhakikishe unakuwa ni mwenye msimamo, mwenye msisitizo kwa watoto wako. Usiwaambie tu kuswali wakati wewe mwenyewe huonekani kuswali. Inatakikana ukisikia adhana waambie watoto wako wa kiume, nyenyukeni wanangu, twendeni msikitini. Mtoto anaishi maisha ya kujua kwamba adhana ikiadhiniwa haraka anatakiwa nikimbie msikitini. Binti wa kike na mama yake nyumbani, na yeye anaambiwa haya mwanangu kashike udhu, haya tukae kwenye miswala yetu, tunatanguliza sunna na baadaye tutaswali swala yenyewe, tutaswali sunna ya baadia. Haya ni mazingira atakikana kuwa nayo mzazi, ima baba au awe mama. Mwelekeze mtoto, we mwenyewe unamwelekeza mtoto kwa kuingia darasani, unaisoma dini. Acha jeuri na kiburi cha kutosoma dini. Muona wakati huna elimu ya dini, hujui Uislamu, hudhuria darasani. Mtoto akiona baba anaenda darasani, mama anaenda darasani, na yeye atavutika, ataenda darasani. Akienda darasani ataenda kupata malezi yaliyo bora, malezi yaliyo mema, kwa sababu atapata mafundisho ya kumjua Allah, kujua Uislamu na kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili litasababisha kwa mtoto huyu kupata malezi yaliyo mema, malezi yaliyo bora. Atahifadhi Qur'ani, atahifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na yanayofanana na hayo katika yale yaliyo mema ambayo yana manufaa na maslahi kwa mtoto wa Kiislamu. Lakini wewe unamwambia mtoto wakati wewe mwenyewe dini kusoma usomi, dini wewe mwenyewe hujui, huna jitihada zozote za kwenda kwenye mazingira ya kusoma dini. Mtoto huyu hawezi kuwa kwenye mazingira haya. Mzazi unamkuta yeye ndiye mvuta sigara mbele ya mtoto. Mtoto anaiga nini kwa mzazi huyu? Mzazi unamkuta yeye ndiye mvaa vibukta kwa mtoto. Mtoto anaiga nini kwa huyu? Mzazi unamkuta yeye ndiye shabiki mkubwa wa mipira mpaka amekuwa na urahibu na ulevi wa mambo haya ya mipira. Yaani mpira ukimkuta likimpita gemu anaumwa kabisa, hana hali. Mtoto na yeye anaenda. Tunaona wazazi wangapi leo kwamba unamkuta baba ni mshabiki wa Arsenal, mshabiki wa Manchester, na mtoto naye tayari ameshaenda kununuliwa t-shirt ya Arsenal, t-shirt ya Manchester, na imeandikwa jina lake nyuma. Mtoto analelewa katika malezi hayo. Sasa baba anatakiwa awe kiigo chema cha kumpeleka mtoto kwenye mazuri na kumwepusha na mabaya, kumpeleka mtoto katika mambo yaliyo yenye manufaa na kumwepusha na mambo ya upuuzi, mambo ambayo akiyafanya mtoto inakuwa ni sababu ya kuharibu itikadi yake, ya kuharibu imani yake, ya kuharibu Uislamu wake. Ndivyo tunavyoona vijana wa leo. Angalia mathalan kwenye nchi yetu Tanzania, mashabiki wanaojaza uwanja siku Yanga na Simba inacheza, utakuta takriban zaidi ya nusu na robo ya 100%, kwa maana ya 75% ni vijana wa Kiislamu. Hawa wamelelewa kwenye malezi ya wazazi wao, ndio walikuwa mashabiki wakubwa wa Simba na Yanga. Na wao siku Yanga inacheza asubuhi mapema washaingia uwanjani, wanapiga mayowe mpaka sauti zinaenda, wanajiandika kwa marangi na kila kitu. Haya wanayafanya si kwa bahati mbaya, kwa sababu waliona kwa wazazi wao, wamearithi kwa wazazi wao. Matokeo yake wanakuwa ni watu watumwa wa mipira. Ukimpeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto huyu hana habari kabisa. Tuna vijana wangapi ambao ni wavuta sigara, lakini wamejifundisha kuvuta sigara kupitia kuwaona wazazi wao.
Kuna vijana wangapi leo wanakunywa pombe, wamejifundisha kunywa pombe kupitia kuwaona wazazi wao. Kuna vijana wangapi wamekuwa ni waovu wenye kutia mimba mabinti za watu, lakini uovu wameuona kupitia wazazi wao. Kwa hivyo mzazi anatakikana awe ni kiigo chema kwa mtoto wake kwa kuhakikisha mwenyewe analinda na kuchunga maadili yake, tabia yake, mavazi yake, anavaaje mbele ya mtoto, anakaaje mbele ya mtoto, anaongeaje mbele ya mtoto, anakulaje mbele ya mtoto. Chochote anachokifanya mbele ya mtoto wake ajue ni somo kwa huyo mtoto. Mtoto anachukua ni darasa, anajifundisha. Ikiwa ni zuri, mtoto ataenda kwenye uzuri, na ikiwa ni baya, mtoto atakuwa ni ataenda kwenye mazingira ya ubaya. Hizi ni hatua ndugu zangu ambazo mzazi akizishika, akizifuata, ni sababu nzuri na rahisi ya kumfanya mtoto kuwa awe amepata malezi yaliyo bora, malezi yaliyo mema yatakayomfanya mtoto huyu akuwe makuzi ambayo Allah anayaridhia, na mwisho wa siku wazazi wake wakiondoka atawaombea dua. Lakini pia wakiwa hai, yeye amekuwa na wazee wake wameshafikia uzee, atawahudumia, atawafanyia wema. Ndiyo mazingira anayoyatafuta mwanadamu. Na kesho yaumul qiyama mtoto huyu ataenda pia kuwa ni mwombezi kwa wazazi wake, kwa sababu aliishi katika mazingira ya kulelewa malezi yaliyo bora, na yeye akaushika ubora huo akaishi nao mpaka siku anaondoka katika hii dunia. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kuwa ni walezi wazuri kwa watoto wetu, walezi wema kwa watoto wetu, kwa kuhakikisha tunaanzisha vituo ambavyo vitakuwa ni senta ya kupandikiza maadili kwa hawa watoto. Na hakuna vituo vilivyo bora ndugu zangu, hakuna senta zilizo nzuri ndugu zangu kama senta ya msikiti, hakuna kama hiyo. Ndio maana utaona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kazi ya kwanza kuifanya alipofika katika jiji tukufu la Madinatul Munawwara ni kuweka msikiti. Hakufikia nyumbani kwa mtu yeyote, hakukaa pahala popote, hakufanya kazi yeyote. Alikuwa akifata ngamia wake ambao walikuwa wanakwenda, watu wanataka kuweka ndio waweke kwamba safari ishie hapa, anawaambia dauha fa innaha maamura, waacheni, mwacheni, ameamrishwa na Allah tabaraka wa taala, atakapoenda kukaa hapo ndipo ambapo tutajenga msikiti. Hili ni kuonesha kwamba Waislamu kitu cha kwanza kwa wao katika makazi wanayoishi, cha kwanza kukifanya ni kuweka msikiti, kwa sababu msikiti ndio senta kwa wao ya kila kitu, na kupitia msikiti ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliweza kusimamisha ibada hapo, akaandaa jeshi hapo, akaandaa wasomi, maprofesa, madokta, morning, watu wenye masters hapo na yanayofanana na hayo. Kina Abdullah ibn Abbas ubingwa wa kutafsiri Qur'ani waliupata hapo. Kina Abdullah ibn Mas'ud uhodari wa kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri waliipatia hapo katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa kutambua umuhimu wa msikiti na thamani ya msikiti, ndiyo sababu mpaka leo huu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasimamizi wakuu wa huu msikiti wameendelea kuufanya kuwa ni kitovu cha watu kuisoma dini yao. Kuna darasa kila nyakati, kila baada ya nyakati za swala. Lakini sio hivyo, kuna watu wanapata degree ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuanzia chekechea mpaka kufika kupata mtu degree. Na hata hapa kwetu Tanzania tunao vijana ambao wana degree walizozipata ndani ya msikiti mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hala hala na ninyi ndugu zangu, ninakushajisheni na kupeni nasaha, wekeni msikiti iwe ndiyo senta kwenu ninyi katika sehemu ambazo mnaishi, na jueni na tambueni ujenzi wa msikiti wa aina yeyote kwa muumini aliyemwamini Allah tabaraka wa taala ni jambo ambalo linampa faida, wala si jambo ambalo mtu kapoteza. Mtume anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man bana lillahi masjidan, yeyote mwenye kujenga kwa ajili ya Allah msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu huyu Allah humjengea nyumba peponi. Kwa hivyo kama tayari msikiti mnao, alhamdulillah, hakikisheni mnadumu katika senta hizi kuweza kupata elimu ya dini, lakini pia kupandikiza maadili na tabia zilizo njema kwa watoto wenu, tabia ambazo zitakunufaisheni ninyi duniani, lakini pia hata baada ya ninyi kuondoka. Lakini pia tabia hizi zitawanufaisha hawa watoto kwa kumpendezesha na kumfurahisha Mola wao, lakini kesho mwisho wa siku mbele yake Allah tabaraka wa taala watakuwa ni waja wenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu, tunamuomba Allah subhanahu wa taala atujalie, ajalie watoto wetu wawe ni watoto wenye malezi yaliyo mema, malezi yaliyo bora, malezi ambayo yatamjua Allah na mtume wake, malezi ambayo yatautambua Uislamu wakaishi katika maisha ya kuutumikia na kuuhudumia Uislamu, malezi ambayo watajua kutoka kwa sisi wazazi wao kwamba wazazi hawa wana haki gani mona kutoka kwetu sisi, haki ambazo wastahiki kuzipata wakiwa hai na hata baada ya kufa. Kwa kufikia hapa, namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni miongoni mwa ambao tunasikia nasaha njema na tunazifanyia kazi. Tunaona kwa mujibu wa Tanzania sasa hivi ni takriban saa 9 na dakika 10 alasiri. Maana yake hapa ni muda wa alasiri karibia. Tuache nafasi ya maswali muona, ili na sisi tuweze kuidiriki swala na tusiwe katika wale lima takuluna mala tafalun. Tunasema tukihimizana tuwe ni walezi bora wa kuhudhuria swala misikitini, halafu swala zikatupita muona pasina kwenda msikitini. Kwa hivyo tunaacha nafasi ya maswali insha Allah kwa dakika 20, nadhani itatosha kabisa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya hapo tupate fursa na sisi ya kuweza hudhuria katika swala ya alasiri. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khaira. Naam.
Iyyak. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akupe kheri shekhe wetu. Kiukweli mada yako ilikuwa ni mada ambayo ni nzuri mno, adhimu, iliwakilisha sisi inshallah.
Amin ya Rabb.
Nadhani huu ni ule muda mwafaka ambao kwamba ndugu zetu ambao wako nasi, kama kuna yeyote ambaye anataka kukuuliza swali, insha Allah afanye hivyo, akuulize insha Allah. Kama kuna mtu ambaye anataka kuuliza swali, basi na kabla hajakuuliza, labda mimi tu insha Allah, kuna kitu ambacho kwamba umezungumza kitu kizuri sana. Ulikuwa ukizungumzia habari za malezi ya watoto mashallah, na hasa hasa hizi nchi zetu za huku tulipo sisi zinakuwa mno zina mitihani ya hali ya juu, mitihani ya kufikia kwamba hata wakati mwingine watoto huwapata wazazi wao hospitali kuona kwamba mtoto namna gani atakavyomuua baba yake au mama yake. Haya, yaani huku inakuwa kabisa asilimia kubwa wanakuwa ni damu pamoja kutokana na hii elimu wanayopewa. Sasa sijui unatuambiaje sisi watu ambao tunaishi huku, au unatusaidiaje inshallah kutokana na mada yako hiyo ambayo umeiwasilisha kwetu sisi.
Kwa hakika nasaha zangu kwenu kama nilivyosema mwisho kabisa ni kuhakikisha mnapata senta ya misikiti, na kama misikiti ipo basi lazimuni sana misikiti. Wapelekeni watoto kila sala msikitini, wapelekeni watoto wakahudhurie darasa misikitini, na ninyi wenyewe hudhurieni darasa. Hakuna hakika kinachomkomboa mwanadamu kuwa mwema isipokuwa ni kumjua Allah tabaraka wa taala. Ni kweli kabisa mnaishi katika ulimwengu na dunia yenye fitina kubwa sana, kwa sababu Ulaya sisi ndio tunashuhudilia makambi ya wazee, yaani watu wana watoto wao, lakini watoto wamewapeleka wazazi wao kwenye makambi. Iko wapi pepo ambayo watakikana kuipata watoto kupitia tabia njema na ulezi mwema kwa wazazi wao? Ikiwa mzazi kapelekwa kwenye makambi kule, halafu ikatengwa siku moja kwa mwezi ndio unaenda kumjulia hali. Haya yote haya ni mazao ya hawa wazazi kutokuwa na imani. Kwa kutokuwa kwao na imani hawakuweza pandikiza itikadi iliyo sahihi kwa hawa watoto, itikadi ambayo ikaweza kuwaongoa kuona kwamba swala kumpeleka mzazi wangu kwenye makambi ya wazazi ni jambo lisilofaa. Sasa sisi tutayazuia haya kwa kuhakikisha tunawalea watoto wetu malezi yaliyo mazuri, kupandikiza kwao itikadi iliyo salimifu, kupandikiza kwao Uislamu ulio sahihi. Haya yakifahamika na wao, itakuwa ni sababu ya watoto kujua haki za wazazi na kutoishi katika maisha ya kuwafanyia namna hii wazazi. Kwa hivyo hala hala juu yenu kuhakikisha mnawasimamia watoto wenu kupata malezi yaliyo bora, wanapata elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiweza yafikia haya, basi itakuwa ni jambo lililo zuri sana, na tunamuomba Allah aliwezeshe hili si kwenu ninyi tu, hata kwetu huku Tanzania. Naam.
Naam, jazakallahu khairan shekhe wetu, kiukweli umezungumza vizuri sana, swali umelijibu kiufasaha. Pia kuna hili pia umemalizia la senta na watu kuwa na sehemu ambayo kwamba anaweza fanya mjumuiko. Kwa hiyo kwa kweli nadhani wanakusikia. Tunakuombeni inshallah, mtu ambaye ana swali lolote la kumuuliza shekhe wetu Sheikh Haruna, tuko pamoja naye live hapa kupitia njia hii ya Zoom, amuulize kwa sababu na wao katika maandalizi ya kusali salatu al-asr inshallah.
Naam.
Na kufungulieni sauti zote inshallah, ili kama kuna mtu ana swali lake
Kuna swali? Kuna swali.
aweze kukuuliza.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam, nina swali. Shekhe amezungumzia katika watu ambao dua zao zinapokelewa kwa haraka ikiwemo msafiri. Je, msafiri huyu bila kuzingatia labda tabia zake, labda afatishi sheria za kuswali, sio muumini tuseme, dua yake inapokelewa? Ikiwa kama tu yeye ni msafiri, basi napita bila pazia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yetu Hamu anauliza swali, na hii ni kutokana na mada niliyoitoa katika hadithi nilizozisema za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume anasema thalathu da'awatin mustajabatin la shakka fihinna, dua aina tatu ni dua zenye kujibiwa hakuna shaka. Katika dua hizo ni da'watu almusafir, ni dua muona, maombi ya mtu aliye safarini. Sasa swali lake anauliza, msafiri huyu ni yupi? Ni msafiri yule ambaye anaswali na kutekeleza mema, au hata msafiri ambaye muona manake aswali hafanyi chochote? Kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema msafiri kwa maana ya msafiri yeyote yule anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi anamkubalia dua yake kutokana na uzito wa kuwa yupo safarini, hususan akiwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama yuko kinyume na imani ya kumwamini Allah, hili ni jambo jingine, kwa sababu yeye automatically kwanza amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Muislamu muona sawa sawa, awe ni mwema au si mwema, muona akiingia kwenye mazingira ya safari, basi yeye maombi yake ni kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume kafundisha kwamba msafiri aombee dua wakazi, lakini pia wakazi wamwombee dua msafiri. Na kwa mantiki hiyo pia ni juu yetu sisi tukijua kwamba msafiri huyu ndugu yetu, jamaa yetu, sio mtu mwema, pia tumwombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine kupitia safari hiyo muona iwe sababu ya yeye kuwa mwema, muona ya kuacha maovu, ya kumrudia Mola wake, ya kufanya ibada na yanayofanana na hayo, na Allah ni mjuzi zaidi. Naam. Unaongea sauti.
Umemute. Umemute kwako huko, toa mute. Hapo sawa.
Naam, jazakallahu khairan. Mwenyezi Mungu akulipe kheri shekhe wetu kutokana na namna ambavyo waendelea kutujibu maswali yetu kiufasaha inshallah.
Amin inshallah ya. Naam.
Kiukweli tunafaika.
Amin inshallah.
Mwenyezi Mungu awalipe vile vile kheri ndugu yetu hapo hapo ambaye ameweza kuuliza swali zuri. Naona kuna sauti ambazo tumeshazifungulia lakini hawajafikisha bado mkono. Swali linakuja hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Anasema ndugu yetu ya kwamba ikiwa mzazi anapomwombea mtoto wake dua haijibiwi, inajibiwa papo hapo. Je, inakuwaje kwa mtoto labda pindi anapomwombea mzazi wake vilevile dua yajibiwa papo hapo pindi anapokuwa hai au anakufa?
Inakuwaje
Kwa mtoto pindi anapomwombea mzazi wake dua, vipi yajibiwa papo hapo au pakoje hapa, au anapokuwa hai au amekufa?
kwa mtoto? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajasema inajibiwa hai, yani inajibiwa hapo hapo, bali atakapoomba, ima Allah kwa maslahi anaweza akaipokea muda huo, anaweza akaijibu baada ya muda, baada ya masiku, anaweza akaijibu baada ya kipindi kirefu, na anaweza akaiakhirisha akaenda kujibu huko mbele. Vyovyote vile inawezekana. Lakini mzazi akiomba kwa mtoto automatically kwamba dua yake inakubaliwa mara moja. Kwa hivyo kwa mtoto kwa mzazi haikusemwa kwamba dua yake ni mustajabu inajibiwa kwa haraka kama ilivyo kwa mzazi wake. Inaweza ikajibiwa hapo alipoomba, inaweza pia ikaakhirishwa katika muda mwingine vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua na kutambua maslahi ya kile ambacho kinaombewa kwa huyo mtoto dhidi ya mzazi wake, na Allah ni mjuzi zaidi. Naam.
Naam, jazakallahu khairan Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu akulipe kheri vile vile. Inshallah tumeshafungulia sauti zenu kwa wale ambao mnaotaka kumuuliza shekhe wetu moja kwa moja maswali yenu, tuko pamoja naye hapa live na muda wake nadhani takriban dakika 10, 15 hivi, kwa sababu alituambia hapo awali kwamba dakika 20. Sasa inshallah kama kuna mtu ana swali, nakupeni fursa kabla sijaendelea kusoma haya mengine inshallah.